Yaani mtazamaji wa Upendo TV, karibu sana katika kipindi cha Kuelekea Yeriko, kipindi ambacho kinakujia muda na wakati kama huu. Tuna mengi ya kujifunza kupitia maisha ya watu ambao wanayapitia. Yawezekana hata wewe maisha yako ni ushuhuda, lakini pia maisha ya wengine pia ni ushuhuda, ambapo unaweza kujifunza jambo kupitia simulizi za maisha yao. Leo nipo na Audax Sande Abel katika kipindi hiki, tuna mengi ya kuzungumza. Bwana Audax, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, unapendelea nikuite Audax, nikuite Abel?
Napendelea jina langu ambalo naitwa Audax Sande Abel.
Audax Sande Abel. Wow.
Okay.
Nimefurahi sana kukutana nawe.
Amina, amina.
Na nafurahi kwa kuweza kututembelea.
Na mimi nashukuru kwa kupata nafasi kama hii ya kuja kuongea na wewe.
Wow. Oh, asante sana. Ni wimbo kutoka kwake Beatrice Mwaipaja ambao ni chaguo lake Audax Sande Abel ambaye niko naye katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko. Naam, bila shaka wimbo umeutazama mzuri na kama ambavyo umesema una ushuhuda kutokana na ujumbe ndani ya wimbo huu. Sasa Bwana Audax, ningetamani sana kuweza kukufahamu.
Ndio.
Tunapozungumzia Audax, Audax ni nani? Kwa maana kwamba ni mzaliwa wa wapi, historia yako ikoje?
Ndio.
Karibu sana tuweze kufahamu.
Asante sana. Mimi kwa jina ni Audax Sande Abeli.
Ndio.
Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kijiji kinaitwa Rubya.
Aha. Rubya.
Rubya.
Wewe ni Mhaya?
Mimi ni Mhaya.
Oh, Kihaya unafahamu kidogo?
Nafahamu.
Hebu wasalimie watu wa Muleba wanakutazama hapa kutoka kule Kagera. Wasalimie tu.
Okay.
Wasalimie Kihaya kidogo.
Mugumile. Ndio hivyo.
Umeshajibu eh?
Mugumile.
Bila shaka watu wa Kagera ambao mnatutazama, kijiji kinaitwa Rubya.
Rubya.
Rubya wanaitazama Upendo TV bila shaka na watakuwa wamekujibu tayari. Naam, wewe ni mzaliwa wa kule Rubya.
Ndio.
Ulizaliwa mwaka gani na
Nimezaliwa mwaka 1993.
Okay.
Nimezaliwa kijiji cha Rubya, lakini babangu mimi alikuwa akiishi Ujombani.
Ujombani.
Sehemu moja inaitwa Buganguzi.
Buganguzi.
Sasa sina uhakika kama nilizaliwa Buganguzi Au Rubya.
au Rubya.
Rubya ni kwa babu.
Okay.
Pia na mimi nimekulia kwa babu.
Aha, babu mzaa kwa upande wa mama wa baba?
Mzaa wa baba.
Wa baba. Okay.
Ndio.
Ambaye ndio mzee Abel mwenyewe.
Mzee Abel mwenyewe.
Okay.
Ndio.
Baada ya kuzaliwa kule maisha yako akawaje? Ni mlizaliwa wangapi katika familia yenu?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 7. Lakini kwa maelezo ya mama anasema kuna mtoto alioanza kuzaliwa alikuwa ni mtoto wa kike. Kwa bahati mbaya alifariki akiwa hospitali. Kwa hiyo ambao nimewaona kwa macho ni watoto 7. Mpaka sasa hivi kufuatana tumebaki watoto wawili.
Wawili. Aha.
Ndio.
Umebahatika kukaa na wazazi wote wawili, baba na mama?
Nimebahatika kuishi nao lakini kwa muda mfupi. Maana babangu mimi amekufa nikiwa na miaka 7.
Okay. Aha, na mama?
Mama naye baada ya miaka 7 hiyo hiyo, nikiwa na miaka 7 nilitengana na mama yangu mimi. Mama akaenda kwao na mimi nikarudi kwa babu. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuishi na mama muda mrefu.
Nini kilichosababisha mkatengana?
Kilichosababisha tukatengana na mama, mimi ni kwenye familia yangu ilikuwa na maisha mazuri. Ilikuwa na maisha mabaya. Ilikuwa mazuri. Kwa hiyo babangu mimi alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa mmoja wa kumea nyama kwenye pua. Alivyokuwa akimea hizo nyama kwenye pua zilikuwa zinamsumbua kwa kuwa alikuwa ana vifedha. Namshukuru Mungu alienda kujitibia Bugando. Mahospitali mbalimbali kubwa. Zikikatwa zinarudi zile nyama. Sasa alivyokuwa akizunguka vile, babangu alikuwa na mali zikaanza kupungua. Anaenda kuzikata, biashara afanyi, yani anafanya muda mfupi, anaenda narudi. Lakini hapo nikiwa mdogo nilikuwa naona anakuja Bugando, sijui ameenda wapi, mbalimbali ya mahospitali makubwa. Baada ya hapo sasa akayumba kiuchumi kidogo. Tulipokuwa tunaishi Akauza. Tukaja
Hapo Rubya.
Buganguzi.
Buganguzi. Buganguzi.
Tuliishi kwanza Buganguzi kule. Alipouza akaenda sehemu moja inaitwa Kagogo.
Kagogo.
Akanunua nyumba na mashamba pale. Alivyonunua yale mashamba pale, baada ya yakarudi zile nyama. Sasa alikuwa anamsumbua, alikuwa hawezi hata kupumua. Alikuwa anapumulia mdomo, maanake akilala lazima achame mdomo uwe wazi. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya miezi 6 zilivyorudi tena, akauza tena sehemu, akarudi kutibiwa, akarudi tena. Basi kwa kuwa alikuwa ashauza, akauza tena, tukaenda kununua sehemu nyingine inaitwa Rushwa.
Inaitwa Rushwa.
Rushwa. Kuna vijiji unajua kule Bukoba kuna vijiji vingi vinaitwa Rushwa.
Inaitwa Rushwa.
Rushwa.
Okay.
Alivyonunua pale, akaenda kujitibia. Unajua yani alipokuwa akiuza, ujue zimerudi zile nyama. Anaenda wanazikata zinarudi. Baada ya hapo baba alikuwa ana mashamba mengi mengi, alikuwa na mali mali nyingi nyingi. Alivyouza kule tukahamia kule Rushwa, akazidiwa tena. Akaamua kwenda kwa babu yake. Alivyoenda kwa ambao ni kwa baba yangu, babu yangu mimi. Baba yangu alienda kwa babu yangu mimi. Akaenda na kaka yangu. Baada tulipofika pale Kagogo maisha yakaendelea. Sasa mimi wadogo zangu walikuwa wananifuata wawili mapacha nyuma yangu. Sasa mdogo wangu mmoja pacha akaugua. Alivyougua akapelekwa hospitali. Alivyopelekwa hospitali, hiyo hospitali ilikuwa inaitwa Rwantege pale Nshamba. Akaugua. Sasa baada na alivyopelekwa hospitali na yule mwingine akaugua. Sasa wanaleta yule aliyopelekwa mara ya kwanza akafariki, wanampitisha njia tofauti na wanaompitisha yule mdogo wangu mwingine maiti, wakaleta kumzika.
Wote walikuwa ni mapacha.
Mapacha.
Kwa hiyo mmoja amefariki analetwa kuja kuzikwa, huyu mwingine ameugua naye akapelekwa hospitalini.
Apelekwa hospitali. Msiba unaisha, wanaleta mwingine.
Nini sasa sababu?
Sababu pale nafikiri ni jambo, mambo mengine yalikuwa na uhusiana na ushirikina pia.
Ushirikina, okay. Baada ya kufariki au mapacha?
Kwa hiyo Baada ya kufariki mapacha na baba, manyama yale yakarudi tena. Fatana pale tushakuwa kama kuna giza giza kidogo, baba akaamua kuuza twende Rushwa. Akauza pale shamba zake, nafikiri aliacha kama mashamba mawili au matatu. Manake pale alikuwa na mashamba baadhi. Kwa hiyo tukauza ile, manake tuliuza eneo kubwa ambao lilikuwa ina nyumba, shamba kubwa la migomba. Kwa hiyo tukaenda tukanunua pale Rushwa. Tuliponunua Rushwa, baba akaendelea na biashara alizokuwa anazifanya vizuri. Baadaye nyama zile zikarudi. Zilivyokuwa zinarudi, zinarudi kwa kasi. Yanakuwa yani mpaka ukimwangalia hivyo na yaona hapa makubwa kabisa. Anashindwa kupumua. Kwa hiyo akazidiwa, akaamua kurudi kwao ambao ni Rubya.
Rubya sasa.
Kwa babu.
Wakati anarudi sasa amebaki watoto wangapi sasa?
Hapo alipokuwa anarudi, nilikuwa nimebaki mdogo wangu wa mwisho, mimi, kaka yangu, kaka yangu.
Okay. Akarudi na mama.
Yeye aliporudi alirudi na kaka yangu sasa mkubwa.
Okay.
Nikabaki mimi na kaka yangu na mdogo wangu. Hao wawili washafariki. Baada ya muda mfupi tulipewa taarifa kwamba baba kafariki. Lakini basi mama akasema tuondoke, tukaenda kwenye msiba wa baba kule Rubya. Kufika kule kakaangu, mama alimoji kakaangu. Vipi? Akamwambia baba alifariki kwa kutapika damu ambao ni vilikuwa vibeseni vidogo vidogo viwili. Kisa akamwambia aliagizwa betri za saa 6. Kwa hiyo inasemekana babangu mimi alimeza zile betri za saa 6 akawa amefariki kwa kuwa zile nyama Zilikuwa zinamsumbua sana. Alikuwa anashindwa kupumua vizuri, anapata shida, hawezi kupumulia, lazima apumulie mdomo, afu akilala na koroma. Kwa hiyo kwa maelezo ya kaka yangu, sasa baada ya msiba, kumbuka hapo mimi ni mdogo sana. Baada ya msiba kilichoendelea kilikaa kikao ambavyo ni vikao vya kifamilia, wakamketisha mama. Nashangaa sasa mama, sisi hatukurudi kule rushwa. Mama walivyomaliza vikao akatuchukua sisi watoto wake. Kakaangu mimi alichukuliwaga na mjomba wa baba. Nikabaki mimi na kakaangu mkubwa na mdogo wangu. Mama alimuomba rafiki yake mmoja mwalimu nyumba. Alivyomuomba nyumba kama amempatia nyumba. Kwa maelezo ya mama baadaye alituambia, alimwambia kakaangu kwamba nimefukuzwa na babu yenu.
Uko wapi?
Kwenye mali za baba sasa.
Ndio.
Kwa hiyo alifukuzwa. Kwa hiyo na mama kwa kuwa alikuwa na upendo na watoto wake alituchukua na sisi tukaondoka naye. Baada ya muda mfupi, mimi kipindi hicho nilikuwa nakaribia umri wa kwanza sasa, darasa la kwanza. Mama yangu aliniandikisha darasa la kwanza pale Rubya, na shule za masista.
Shule za masista pale Rubya.
Kwenye Misapuli.
Ah, Misapuli. Wanajulikana hivyo. Okay.
Au unaweza kupajulikana zaidi seminari. Kuna hapa kuna seminari na hapa ndo kuna shule ya msingi.
Okay, karibu. Shule ya msingi karibu na seminari. Bila shaka wanapofahamu wanaotutazama hivi sasa kutoka pale Rubya.
Ndio. Kwa hiyo baada ya muda tukikaa kama mwezi hivi, mamangu akaanza kutoka usawa kwenye masikio. Kama mtu aziko sawa, yani na yumba yumba, yani hajakaa sawa kiakili. Baada ya muda mfupi akaja mama mkubwa ambao ni ndugu zake na mama. Sisi walivyotuambia na kaka yangu alisema mama yenu ana kwao na nyie mna kwenu. Kwa hiyo walivyosema hivyo wakamchukua mama kumrudisha nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi tushaambiwa tuna kwetu, nikabaki mimi na mdogo wangu. Kakaangu mimi alitoroka.
Okay.
Alivyotoroka akaenda sehemu moja inaitwa Mreba.
Mreba.
Mimi nikarudi kwa babu.
Ambapo ni wapi?
Ambao ni hicho hicho kijiji hapo Rubya. Nikaenda na mdogo wangu. Ila mdogo wangu alikuwa ashaanza kuugua pia naye. Ugonjwa wa watoto wa mapunye mapunye hivi. Sasa nimeenda kwa babu, sawa. Nilipofika kwa babu maisha yakaendelea pale. Kumbuka nilikuwa nishaanza darasa la kwanza. Wajukuu wengine walikuwa wanaenda shule, mimi siendi shule. Unaambiwa ukachote maji, unaambiwa ukalime, ukimshika mdogo wako. Na yule mdogo wangu alikuwa ni mgonjwa wa mavipunye punye, unapigwa sana. Yaani unapigwa kiasi kwamba unapigwa na fimbo kichwani mpaka kichwa kinaota manundu makubwa, kichwa kizima. Kwa hiyo siku moja kakutana na mwalimu mkuu ananiambia mbona huji shuleni? Nikamuelezea matatizo ya nyumbani kwamba nikitaka kwenda shuleni ninapelekwa ukachote maji, ukalime magugu, wengine wanaenda shule. Basi mwalimu mkuu aliniambia nitakuja nyumbani niongee na wazazi wako au walezi. Alikuja, alivyokuwa anaongea nao wakamwambia hivi ni uniform tu na madaftari kwa tunavishughulikia, ataanza shule Jumatatu. Mwalimu mkuu alitoa hela. Lakini mwalimu mkuu alipotoka, hiyo ilikuwa jioni.
Unamkumbuka mpaka leo mwalimu mkuu?
Namkumbuka.
Anaitwa nani?
Jina hapana, ni miaka mingi sana. Mpaka yani kile alivyotoka hicho kipigo nilichopigwa, nilipigwa sana na babu yangu.
Baada ya mwalimu mkuu kutoka hapo.
Kwa nini nimeenda kuongea vile kwamba ananikataza nisiende shule kwa mwalimu mkuu? Nilipigwa sana. Nilipopigwa hicho kipigo Ilinilazimu mimi nitoroke nikimbilie kwenye migomba. Kwa hiyo nikajificha ficha kwenye migomba, huku nakula miogo, huku namwangalia mdogo wangu. Pia nilikuwa nimeambiwa na mama kwamba huyu mdogo wako usije ukamwacha, umlee, umwangalie sana. Kwa hiyo nimekaa kama siku 3 najificha ficha kwenye mikahawa pale, kwenye migomba nini. Sasa na njaa kweli, sijala, alafu nilikuwa nakula kula miogo, saa nyingine ushibi nini. Kapita dogo ana 500 hivi. Sijui alikuwa ametumwa dukani, mdogo tu. Nikapita nayo ile, nikamnyakua 500. Sasa hiyo ndio maisha kuingia sehemu moja inaitwa Nyakalembe.
Baada ya kupata hiyo 500 kama nauli.
Sio nauli. Yaani kijijini pale, ukitoka kijijini kuna center. Sasa ile center inaitwa Nyakalembe.
Nyakalembe, okay.
Kufika pale Nyakalembe nilikutana na vijana wawili. Na wenyewe ni watoto wa mtaani. Lakini tulikuwa tunafahamiana, ni watu wa nyumbani kabisa pale karibu na kwa babu yangu. Kwa hiyo waliniambia hivi, sikiliza bwana, sisi leo tutaenda kuiba duka lile pale, kwa kuwa wewe ni mwembamba tutakupitisha duka kwenye dirisha hapo kaibe mchere na mafuta na sufuria na viroba vya pombe na sigara. Kaambia hamna shida.
Ngoja tutarudi. Wa Upendo TV, bila shaka tuko pamoja kuendelea kufuatilia kwa karibu kipindi cha Kuelekea Yeriko. Niko na Audax Sande Abel akielezea historia ya maisha yake. Kuna mengi ya kujifunza, nachokusiendelea kwa pamoja nasi ukifuatilia kwa karibu maelezo haya na historia ya maisha ya bwana Audax Sande Abel. Naam, Audax, ikawaje sasa wakakwambia ukaingia kwenye hiyo nyumba kwenda kuiba? Ni dukani eh?
Ni duka.
Aha.
Kwa hiyo ilipofika saa 8 kweli tukaenda. Wale jamaa kwa kuwa walikuwa wakubwa miaka kama 18 hivi, mimi nilikuwa mdogo sana, afu chembamba. Jamaa walipiga ile dirisha ngumi tu kafunguka, wakanibeba wakaniingiza. Nikachukua vyote walivyoniagiza. Nilivyovichukua vyote, nilichukua sigara, sufuria, mchere, mafuta na viroba vya pombe zile nikawapa. Ila mimi kwenye kabukuta kangu kipindi kile kulikuwepo na kubeli hizi wanapenda kula sana Wahindi. Kwa hiyo nikachukua ile kubeli mimi nikaificha kwenye kaptula yangu. Basi tukaenda kule Rubya, kuna nyumba nyingi za masista ambazo zinakuwa ni magofu hazijaisha yani. Tukaingia mle tukapika tukala. Ilipofika mchana kama mida ya saa 7 hivi, si unajua vijijini naenda kuoga kwenye mito, tukaenda kuogelea. Tulivyoenda kuogelea basi na wenzangu pale nini. Sasa mimi nikakata ile kubeli, nikasema ngoja nile, sinaonaga watu wanakula. Basi nikala ile kubeli. Basi ndugu yangu nilichanganikiwa kazima kabisa pale, naongea ongea ovyo, yani nilikula ile kubeli nikala na vile vya ndani vile vyote nikameza. Sasa acha nitapike nilewe, naongea ongea ovyo, nilivyoongea tulivyovifanya, tumeiba duka gani. Basi nilikuja kushtuka pale kwenye mto saa 2 kwenye kagizagiza hivi, nimejitapikia, manake walikimbia wale wenzangu, watu hamna mtu alionisaidia. Kamka hapo zilivyotoka zile kubeli kichwani, nikanawa, nikaenda hivi kufika Nyakalembe, pap, nikadakwa na mgambo na wenzangu walishakamatwa. Kwa hiyo tulivyopelekwa serikali za mitaa, bahati nzuri na shukuru, walisema, yule mwenyekiti alisema huyu mtoto hamumfahamu jamani, sasa mnajua shida anazozipitia. Kwa hiyo wakatupiga viboko pale, wakatuachia tukaondoka. Kwa hiyo ilipofika ile jioni kulipopambazuka, mimi nikaondoka zangu kwa mamangu mkubwa, ambao alikuja akamchukua mama. Sasa nikafika kwa mama mkubwa, nilisikia taarifa mama yangu kazidiwa sana, anaumwa. Sasa kufika pale mume wake kumbe alikuwa ametoka kisiwani. Nikaona anampa 9,000 pap. Ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi. Walivyoenda kanisani, mimi nilipanda pale juu ya dari, kashuka kwenye chumba cha mama mdogo, nikavuta drone, nikachukua ile 9,000. Nikarudi Nyakalembe. Nikaja nikakutana na kakaangu. Nilivyokutana na kakaangu, nikampa bana, mpelekee mama anaumwa.
Yaani kama Mungu hivi, kakaangu Daisi alikuwa ametokea huko Muleba huko. Kampa, nilivyompa hiyo hela yule sasa kwa akili zake akaenda akanunua ndala na saa, vitu vipya. Baadaye nakuja kukutana naye kabaki na 3,000, kaambia mpelekee hiyo basi na hivyo vitu. Kampelekea. Sijakaa sawa, nikaona mume wa mama mdogo akanikamata pap, akanipakiza kwenye beskeli, akanipeleka kwa babu. Babu nakumbuka alichompa, alimpa fimbo. Alimwambia piga sana huyu. Yule kusema ukweli hakunipiga.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo sasa?
Yaani hapo ni miaka 7.
Una miaka 7.
Sijazidi hapo. Kawekwa kwenye beskeli kwa mama mdogo Jumapili hiyo mvua inanyesha. Hapo nishaiba kule afu nimekamatwa. Nilipofika kwa mama mdogo nilikuta watu wengi, sebule imejaa wa baba pale. I say nilipigwa makofi hayo, yaani nilikuwa napigwa makofi ya namna hii. Wa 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 wa.
Kwa nini?
Si nimeiba bwana.
Baada ya kukamatwa. Sasa watu wote walikuwa pale wanakusubiri wewe?
Nilipigwa sana. Nililia. Aliyokuja kunisaidia ni mama mmoja alikuwa ongei na mama mdogo. Unajua kijijini kuna ugomvi ule wa majirani. Yaani wanakuwa waongei, yaani mtu hafiki, hawezi kuingia kwenye nyumba ya mwenzie. Yule mama alivyolia sana, alisema huyu mtoto kalia muda mrefu sana. Sijawahi kuingia kwenye nyumba. Mimi na wewe hatuongei, lakini nimeingia kwa ajili ya huyu mtoto. Naomba mumsamehe. Mama mdogo alivyosema hivyo, mama mdogo akasema mimi sitakupiga. Mama mkubwa wangu sio mama mdogo. Akasema sitakupiga. Akachukua yale majani yanayowashawasha yale. Akanivua nguo zote. Akaniwashawasha. Basi na mimi nikajifanya nimewashwa kweli kweli. Nikajifanya nimewashwa nalia pale, wakaniachia. Pap, nikatoka.
Wakati ulikuwa hujawashwa kweli?
Kweli kusema kweli Mungu, yale majani mimi yakuniwasha kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Yaani sijui ni kipigo ambacho nilikuwa nishapigwa, lakini sikuwashwa kabisa. Basi nikavyotoka hapo nikasema huku, yani ukiangalia huku kwa babu balaa, sina pa kwenda. Hapa ni kwenda Muleba. Kwa hiyo nilitembea na miguu, ilikuwa kama mida ya saa 12 hivi jioni. Nikashuka huku kwenye milima milima hivi, nikafika sehemu kunaitwa Kamishango. Nikaingia, nilipofika pale kama saa 4 hivi usiku. Sema hapa siwezi kufika Muleba, ni usiku sana. Maanake bado kuna poli. Hapo unapiga na mguu sehemu ya poli poli. Nikasema nitalala hapa. Kwa hiyo nikasubiri subiri watu wakaenda kulala, nikalala kwenye kibaraza pale. Asubuhi kukapambazuka, nikaenda Muleba sehemu moja inaitwa Mkaliambwa.
Mkaliambwa. Mkaliambwa. Bila shaka watu wa Mkaliambwa tuko nao.
Kwa hiyo nikawa na nikakaa nikaingia pale nikaa naomba kazi. Sasa kuomba kazi, umri wangu ni mdogo sana. Kupata ni ngumu, na kipindi hicho polisi walikuwa wanasumbua kwamba wakikamatwa na mtoto mdogo umri kama niliokuwa nao mimi, mtoto huyo anatakiwa aende shule. Kwa hiyo ilikuwa kuna adhabu walikuwa wanakupatia. Kwa hiyo baada ya kutafuta, kuna sehemu moja Muleba pale TANESCO, nikaa nimepata kazi ya kuchunga mbuzi kwa mzee fulani. Akaniambia mshahara kwa mwezi 3,000. Nikaanza kuchunga zile mbuzi. Sasa siku moja nimekaa kwenye uwanja, kaja polisi pap, wakanikamata. Mwajiri wako nani? Nikawapeleka kwa yule mzee, wakamkamata wakampeleka kituo cha polisi. Basi akaambia mimi huyu mtoto nilimsaidia kufatana na maisha anayoyaishi. Alivyonielezea niliguswa sana. Sikuwa sina kitu cha kumsaidia, lakini kwa kuwa alikuwa ananiomba kazi nikampatia kazi. Basi wakamwambia mzee, huyu mtoto msafirishe, mrudishe kwa waendelee na shule. Basi kurudi kwa yule mzee, mzee kweli akanipa ule mshahara wangu 3,000, akaniambia uondoke. Sasa nikamwambia mzee naenda wapi? Akasema wewe ondoka usiniletee matatizo. Ndo nikarudi sasa sehemu moja inaitwa Mkaliambwa hapo hapo. Yaani Mkaliambwa ni sehemu ya gulio. Kwa hiyo kuna vibanda banda vingi vya mama ntilie Mwingiliano ni mwingi pale. Kwa hiyo nikanaishi pale naosha vyombo vya kina mama hawa mama ntilie ili niweze kupata ukoko. Nimekaa sana pale
Mkaliambwa.
Mkaliambwa. Sasa siku moja nimelala kwenye banda, mambo yanatoka huko yanakurambaramba, mapaka, yani shuka hamna, yani katisheti hivi. Unajua sisi tulivyokuwa mtaani, ukikaa hivi, ukikaa kama hapa chini hapa hivi, unajikunyata hivi, afu unachukua t-shirt ile unarefusha inaingia kwenye miguu ndo unalala hivyo. Umeona labda hiyo.
Tutarudi. Anaitwa Audax Sande Abel ambaye niko naye mtazamaji wa Upendo TV. Ukiendelea kufuatilia historia ya maisha yake akituelezea akiwa sasa yuko Mkaliamba, na tutakwenda kufahamu mengi punde baada ya mapumziko haya. Mkaliamba eh?
Mkaliambwa.
Mkaliambwa. Tutarudi punde tupate mapumziko mafupi, na kwa mapumziko haya tusindikize na wimbo chaguo lake Bwana Audax Sande Abel ambaye tuko naye akijaribu kueleza historia ya maisha yake, na tulikuwa Mkaliambwa.
Mkaliambwa ndio.
Nimelipenda hilo jina.
Sasa Mkaliambwa pale ukiangalia unalala, mambo yanakuja yanakurambaramba usiku, yani maisha yakaa ni magumu sana, baridi, mvua ikinyesha, wewe na mvua, ukienda kulala, yani huwezi kwenda kulala kwenye mwanga kuogopa zile patrol za polisi.
Za polisi waje kukamata.
Unajua polisi hawaulizi una shida gani, hawana muda wa kukusikiliza.
Wao wanabeba tu.
Wao wanabeba tu, utajua huko huko ukifika huko hata ukiwaelezea wakuamini.
Ndio.
Unajua wanachukulia sana watoto wa mitaani wale ni waongo. Sasa siku moja kulivyopambazuka, mama mmoja akaniambia kanichotee maji. Alafu kirudi oshe vyombo hapo, wateja wakiwa wanakula naosha vyombo, nikishamaliza kuuza nitakupa ukoko. Haya, nikafanya hiyo kazi kutwa nzima. Akaja mteja, chakula kimeisha, akamuuzia ule ukoko ambao nilikuwa nategemea kula mimi. Hakunipa chakula. Sasa hiyo siku usiku nikaenda kulala, sijala kitu chochote. Nina njaa kweli kweli, usiku ikaniuma kama muda wa saa 8. Nikawaza mama yuko huku na mimi niko peke yangu. Basi nikaendelea kulivyopambazuka tena, nikaenda nikaokota okota, nikaachana na mama ntilie, nikapata mandazi yale mengine yametupwa tupwa huko. Unajua sisi kwa tunachukua chakula kwenye majalala. Kaa nimekula siku si siku, nikapata kijana mmoja akaniambia, mimi bwana nimepokea mshahara. Alikuwa anachunga ndama, ila ni mkubwa kuliko mimi. Sasa sikiliza, wewe niangalizie hizi ndama zangu hapa. Mimi nakuja, nitakuja nikupe hata 500. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nimekaa pale karibu na barabara tunachunga, nimekaa. Akapita baba mmoja ana pikipiki. Hapo sasa tushasogea kama miezi 6 7 8 huko, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo akapita akasimama akaniambia, wewe si mtoto wa Sande? Nikamwambia ndio. Hivi unajua kama mamako alishafariki? Nikamwambia hapana. Mdogo wako je? Nikamwambia hapana. Basi nililia sana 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 sana. Nikapata machungu, ila sasa utafanyaje?
Utafanyaje?
Basi machungu yakaisha. Kwa hiyo kana angalia usawa niliotokea na uona mchungu, nikasema sitakanyaga tena. Basi nikaendelea. Yule jamaa alivyokuja nikampa ndama zake, nikaa namwambia mamangu kafariki. Basi akanipa pole. Unajua pole vijana wanakununulia uji. Wengi walinipa uji, kunipa pole.
Kwa kule?
Watoto wanaokuwa nao si maisha magumu.
Magumu mtaani. Kwa wanakununulia uji.
Yani Kukufariji, akwambia yeye nakununulia uji, wakanipa uji.
kukufariji.
Hiyo siku nikunywa kunywa uji mwingi. Kwa hiyo
ndio staili ya watoto wa mtaani au ndio ilikuwa staili yenu nyinyi?
Hapo wale bwana vijana wengi walikuwa wame hapo Hapo sijakutana nao bado.
Hujakutana wa mtaani. Ilikuwa
hawa walikuwa wanachunga, yani wamepata kazi wale ni wale wakubwa wakubwa ambao wana kazi.
Okay, sawa, wakakununulia uji.
Wanakununulia uji nini.
Ulikunywa uji sana
sana. Sasa ikakaa siku nyingine nikaa nafanya kazi kwa mantilie. Sasa mantilie wengine wakuwa sio waaminifu. Mtu anakuambia atakupa ukoko baadaye nifanyie kazi, akupi. Sasa na hiyo siku ikatokea hivyo hivyo. Ikawa kavu, sikula kitu chochote, usiku nikawaza sasa. Na njaa inaniuma sana. Kawaza mama sina, mdogo wangu nilikuwa nampenda sana naye kafariki. Mbona mimi nipo? Si bora na mimi nikajiue. Hapo na njaa. Basi roho ikaniambia hivyo, nikaamka, nikanatembea barabarani nikatafute kamba. Maanake maeneo yale niliyokuwa nimelala nilitafuta kamba sikupata. Kwa hiyo niliamua nitafute nitoke maeneo yale nikatafute sehemu nyingine. Nikaona kamba kwenye duka. Ilikuwa duka limefungwa geti afu kamba imejitokeza hivi. Niende kuivuta ile kamba. Nikaenda kufika pale, yaani nashika ile kamba niivute. Chini pale kuna shilingi 20,000, yale manoti ya zamani. Nikaziokota zile 20,000. Yaani njaa ikapotea, alafu ile nilikuwa naenda kujiua ikapotea kabisa ile mawazo yale ya kujiua. Kaweka mfukoni, nikarudi Mkaliambwa, nikatulia. Kapambazuka, kulivyopambazuka nikaomba change. Sasa nikawa na bonge la hela. Sasa nilivyotoka Mkaliambwa, unajua Mkaliambwa na stand ndo kuna watoto wale wa mtaani wengi sasa. Wale watoto walivyoona wanataka kuninyang'anya zile hela, nikamwambia Konda, sikiliza, mimi na hela. Nina mama yangu yuko Bukoba, najua alipo, ila huko alinitoroka. Naomba unipeleke, mimi nakulipa hela yako. Nikamwambia afu anataka kuniibia hela hapo. Kwa hiyo nikaingia kwenye hiyo ice. Nikaingia kwenye ice, nikaenda Bukoba mjini. Kwa hiyo Nikawatoroka.
Lengo ni kuwatoroka.
Nilipofika pale stendi nikakutana na kijana mmoja. Nikamwambia ndugu yangu, mimi natafuta kazi. Natafuta kazi? Nikamwambia ndio. Akasema na mimi nimeingia hapa sina siku nyingi, ila nakaa na wenzangu wale. Basi na mimi nikasema basi nipeleke huko huko unapokaa nao hao, na mimi nitakaa nao. Kwa kuwa nilikuwa na hela, unajua kwanza unapokuwa na kipindi kile ubwabwa ulikuwa unauzwa shilingi 150. Kwa hiyo nilinunua ubwabwa 150 sahani nikala, nikampa na yule mwenzangu ubwabwa. Mimi nilikuwa na hela, akanipeleka. Basi nikaishi maisha yale ya sasa, maisha yakabadilika, maisha tukaingia maisha ya uchokoraa sasa. Nilikuwa naishi Muleba ya uchokoraa, lakini kwa sijakutana na makundi makubwa. Nikaingia kwenye hayo makundi, ndo uchokoraa ukaanzia hapo. Kwa hiyo tukawa sasa hela ikakata sasa. Hapo ndo naenda sijui miaka 8, 9, sikuwa naelewa zaidi. Tukawa tunalala chini ya daraja. Saa nyingine unajua kulikuwa na patrol kipindi cha nyuma sana kwa ajili ya watoto wa mtaani sana wanawarudisha vijijini. Kwa hiyo tunajificha, tunalala sehemu ya Mayunga, kuna sehemu Bukoba, kuna sehemu ya Mayunga, yani kama unavyoona ule mnara pale wa mwanaje wa askari ule. Sasa kuna wale waliokuwa wanapigana kwa Idi Amin, kuna viwanja vile walitengenezaga minara ya midoli wa wanajeshi. Kwa hiyo tulikuwa tunalala pale, ndio maskani yetu. Tuna asubuhi tukawa tuna uongozi sasa. Unajua mtoto wa mtaani kuna uongozi fulani ambao ni mkubwa sasa, ambao ana sauti.
wa watoto wa mtaani
Unajua sisi au watoto wa mtaani waga kuna kiongozi ambao atawaambia kitu mtatii, sio mtu yote anaweza akatoka huko akawaambia ukatii. Kuna yule ambao mbabe sasa. Kwa hiyo tukawa tuna kazi asubuhi, mnaenda kupita kwenye nyumba za watu, mnabeba uchafu. Mnapewa shilingi 150, 100, 200, 300, inategemea na uchafu ukoje mnaopeleka mlimani. Sasa tukaendelea kufanya zile kazi, katokea patrol usiku, tap Mimi nilikamatwa na wenzangu, wengine walikimbia.
Okay.
Pelekwa kituo cha polisi. Kwa kuwa nilikuwa mdogo tulikuwa tuwekwi sero, tukawekwa kwenye kile kituo pale mbele. Tukakaa. Asubuhi kulivyopambazuka, kila mtu unapandishwa gari la kurudi kwenu. Mimi walinipandisha kwenye gari ya Coca-Cola. Ilikuwa inaenda Kamachumu. Kuna sehemu moja Niliwaambia natokea Rubya.
Uliwaambia kwamba unatokea wapi?
Kwa hiyo wakanipakiza kwenye gari ya Kamachumu ili nikifika Kamachumu yule dereva mwenye gari la soda anipakize kwenye ice ya kwenda Rubya. Kwa hiyo wakanipakiza, wakamwambia umpe soda, umpe na mkate, wakampa 3,000, ukifika pale umpe na 3,000 aende kwao. Basi nilikula mikate na Coca-Cola sana. Kula sana.
Kula sana.
Sana. Kwanza kwa yani hawa wanaotembeza soda wanakuwaga na soda za dharura mle.
Ndio.
Kwa hiyo nikanywa soda, mikate, kumbuka na amri ilikuwa imetoka kwa polisi. Sasa kwa hiyo walinihudumia vizuri. Sasa tulipofika Kamachumu wakaniambia, we dogo, umeiona ile ice ile pale? Ile pale, chukua hii 3,000 nenda kapanda uondoke bwana. Kaambia sawa. Tulipofika pale nikawa kwepa kwepa, nikasimama pale stendi. Nikamfuata konda mmoja, kaficha ile 3,000, kaambia konda nimpiga debe. Bwana sikiliza kaka, mimi na mama yangu yuko Bukoba. Nilikuwa naenda huko kanitoroka, na huku maisha ni magumu napoishi. Kwa hiyo nilikuwa natumia kigezo cha mama kile. Kwa hiyo yule akaniambia mbona sasa hivi ni jioni sana, maana tulifika mida ya jioni sana, kama mida ya saa 12 au maana walikuwa wanapita sehemu wanauzauza soda. Kwa hiyo akaniambia wewe sikiliza, utaenda utalala nyumbani kwangu, afu asubuhi nitakuja kupakiza hapo uende ukamfuate mama yako. Yaani nikasema Mungu asante moyoni hapo. Kaenda bahati nzuri, unajua unapokuwa mtoto mtaani unapopata misaada kama ile unakuwa saa nyingine mwizi, lakini yule bwana sikumuibia. Kwa hiyo sikuweza kumuibia. Basi asubuhi kweli nikaenda nkala, nilikula usiku nikalala, asubuhi akaniamsha, akaja akanipakiza kwenye ice, sikulipa hata hela. Nikarudi tena Bukoba. Bukoba kama unavyojua nishakuwa mwenyeji pale. Kwa hiyo nikaungana tena nikaambia wenzangu nimerudi, tukaendelea na shughuli zetu. Bahati siku moja moja saa nyingine unaweza ukawa mtu akakuonea huruma, umejikunyata hapo stendi, akakuchukua ukapeleka nyumbani kwake, akakupa kazi kama ya ukauze mananasi au mayai, afu hayo mayai unapita nayo. Mayai yale unapita nayo, unamkimbia hivyo hivyo. Basi siku moja akatokea baba mmoja akasema, mimi we dogo, wewe utakuwa unafanya na mimi kazi pale sokoni ya kuuza dagaa. Mimi nikienda kuchukua dagaa, wewe nakuacha hapo.
Ngoja tunarudi kazi ya kuuza dagaa. Mtazamaji wa Upendo TV, ni Audax Sande Abel ambaye amepita kwenye mapito makubwa kwelikweli ya maisha hadi kufikia hatua hii, na tukijaribu kuiangazia maisha yake, kutueleza historia ya maisha yake, alikotoka mpaka alipofika hivi sasa. Tumefika kwenye hatua hii ambapo yuko sokoni na tuna mwendelezo wa simulizi hii ya maisha yake. Endelea kuwa pamoja nasi, twende kwa mapumziko mafupi. Yawezekana ndio kwanza unajiunga nasi, basi naomba tu. Naam, mtazamaji, ni Audax Abel Sande au ukipenda muite Audax Sande Abel ambaye niko pamoja naye kama ndio kwanza unajiunga nasi baada ya mapumziko haya mafupi, na tunaendelea na simulizi ya maisha yake katika kuelekea Yeriko. Tulikuwa tuko sokoni.
Ndio. Nilipata yule bwana alivyoniambia nikafanya naye kazi, nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo alipotoka niliuzauza.
Ni soko gani hilo?
Lilikuwa unajua mimi tangu nimetoka huku kule ni miaka mingi sana mpaka nakuwa hivi sijawahi kurudi kule. Kwa hiyo kwenye lile soko nilipokuwa nikiuza Ni Bukoba mjini hapo.
Ilikuwa kwenye kijiji gani? Bado Bukoba mjini?
Bukoba mjini.
Okay.
Wakapita wanangu pale wananiambia njaa nini. Kwa hiyo nikatoa hela wakala, zingine nikaweka mfukoni, baadaye nikatoka zangu. Baadaye akanikuta mtaani Unajua ukishatoka kwenye mazingira akakuta kwenye maeneo mengine, wanatoa bisibisi vijana. Kwa hiyo wakamtisha tisha akaondoka.
Kwa hiyo wewe maana ulimuibia?
Sasa wana yani wale wenzangu wana njaa. Halafu mimi na hela, si lazima nitoe hela wakale
pale sokoni, wakati unachukua soko uuze.
Halafu isitoshe sasa
Baadaye ukaamua kuondoka na wewe.
Na mimi nikaamua kujikataa, yani sasa vijana tulikuwa tunajiita kujikataa. Kwa hiyo nikaondoka zangu.
Kujikataa. Na ukajikataa, ukaondoka zake na hela ukaondoka nazo.
Baadhi, lakini sikumuibia sana.
Kwa baadaye akaja akakutafuta akakupata.
Alivyonipata walitoa bisibisi.
Vijana wakamtolea bisibisi.
Bisibisi bwana vipi wewe? Na wale watoto ni wakorofi sana. Kwa hiyo na jamaa akaamua kuwa mpole. Kwa hiyo basi kakaa vile katokea basi, kwa kuwa mimi niko tofauti kidogo, nina ujasiri kidogo, alafu sikuwa sipendi kunyanyaswa. Sasa kulikuwepo na mwenzetu mmoja mbabe kweli. Yani tukibeba uchafu anatuzurumu, anatupa hela kidogo, jioni hela ya kula hatupi. Kwa hiyo nikaamua kugombana naye. Nilivyogombana naye pale stendi, yeye alinikata na kiwembe maeneo ya mkono wangu hapa.
Alama ipo mpaka leo?
Ipo. Alama ipo hii hapa.
Hii hapa, kiwembe.
Nilisonwaga nyuzi 6. Kwa hiyo nilikatwa hapa. Kwa hiyo baada ya kunikata yule akakimbia, mimi wapiga debe wakawa wamenipeleka hospitali, wakaenda hospitali wakasema watoto wa mtaani walipigana wakakatana viwembe. Basi nikapata msaada, nikashonwa, nikarudi mtaani. Kwa hiyo mimi ndo nikawa sasa kiongozi. Kwa hiyo mimi nikawa napokea zile fedha tukibeba uchafu. Sasa mimi nilikuwa nina roho, yani tunaweza kusema nilikuwa napendwa na watu. Yani hata wewe ungenipita pale ungenionea huruma vipi, yani ukapiga na mimi story nini hivyo hivyo. Kwa hiyo but siku moja tukapita kwenye hoteli moja kubeba kuulizia uchafu, tukakutana na meneja. Meneja akaniita, vipi? Nikamuelezea maisha yangu ilivyokuwa mpaka naingia mtaani. Yule meneja akasema mtakuwa mnakuja, utakuwa sawa uchafu mnachukua nitakuwa nawalipa, ila sasa wewe unakuja nakupa chakula. Kamwambia sikia, kama unanipa hicho chakula mimi nitaomba unipe ukoko ili nikale na wenzangu. Sawa, siku moja moja nikawa nimepita tena jioni, nikakuta amekaa na wababa wawili. Walikuwa Waganda. Wakamwambia meneja, huyu mtoto vipi, mbona mchafu mchafu hivi? Akamwambia huyu mtoto ni mtoto wa mtaani, kwa hiyo waga tunamsaidia kumpa chakula kidogo kidogo humu ndani. Kwa hiyo yule baba akasema mimi sina mtoto, namuomba huyo mtoto mwambie nimchukue awe mwanangu. Basi meneja akaniambia na mimi nikakubali, wakanichukulia chumba, nikalala pale. Saa 11 nasikia mlango kongo, yule mhudumu ananiambia, hao baba wewe unawajua? Nikamwambia siwajui. Akaniambia wataenda kuchuna ngozi huko Uganda, kimbia.
Inatosha, inatosha, tutaendelea kipindi kijacho. Nikushukuru sana Bwana Audax Sande Abel, mtazamaji wa Upendo TV. Kwa leo tutaishia hapa, lakini kumbuka tutaendelea kipindi kijacho kuanzia hapa alipoishia. Mwendelezo wa story hii tutaendelea nao kipindi kijacho. Nikushukuru sana Bwana Audax.
Nashukuru sana.
Tutaendelea kipindi kijacho.
Amina.
Ili mtazamaji aweze kufuatilia mfululizo wa simulizi ya maisha yako.
Amina.
Asante sana.
Barikiwa.
Mimi ni Obedi Kikao, huyu ni Audax Sande Abel, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Daniel Mwakihaba. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Upendo TV. Amani kwa wote. Asante na kwaheri.